Hii ni kashfa kubwa inayozua jazba kwa upande wa timu ya Young Africans, hasa kwa yale maneno ambayo yanasemekana ni kama tetesi zinazovuja sasa hivi mitandaoni kwamba timu ya Young Africans imeonekana kwamba kutumia mbinu mbadala za kutumia sindano za madawa ili kuongeza nguvu kwa wachezaji wao. Hii imeweza kuibuka mara baada tu ya mchezo wa Young Africans pamoja na mchezo uliopita huo wa Tabora United, na kuonekana kwenye vyumba vya Young Africans kulikuwa kama kuna madawa, sindano zinazotumika kuongeza madawa ya nguvu haswa kwa wachezaji wao. Sasa kashfa hii bwana imeonekana kwenda mbali zaidi mpaka kufika kwa shirikisho la soka la mpira la hapa nyumbani Tanzania, na hii yote imeweza kutajwa tu kwamba huenda Yanga ikapitia mazito kwa kipindi hiki cha sasa hivi, hasa ukizingatia kesi na matukio kama haya yalishawahi kutokea kwenye michezo na burudani ya mataifa zaidi ya Ulaya. Utakuta kuna mchezaji kama Paul Ibile Pogba ambaye pia alikabiliwa na mashtaka haya na kuweza kufungiwa kujihusisha na michezo kwa muda kadhaa mpaka pale ambapo kesi yake itaisha. Hivyo basi tutarajie Young Africans nao pia kuweza kukutana na changamoto hii, lakini hatuombi mabaya, tunaiombea vyema timu ya Young Africans izidi kufanya vizuri ili mambo ya soka tuzidi kuenjoy mpira wa nyumbani. Sisi sote ni wadau wa soka na tunazitakia mema timu zetu zote za mpira za hapa nyumbani ziendelee kufanya vyema. Hivyo kutakapokuwa na kashfa kama hizi zitaweza kuchangia kwa namna moja ama nyingine kuweza kuzoroteka na ule ushindani wa soka kuweza kupungua, kwani mambo yanazidi kuwa mengi kadri siku zinavyozidi kusonga mbele. Mimi nikukumbushe tu kama bado hujajiunga nasi, tumia wakati huu na wasaa huu kuweza kusubscribe kwenye chaneli yako hii pendo hapa, lakini pia usisahau kulike na kushare, maana hapa ndipo sehemu husika ambapo wewe unaweza kupata taarifa na habari zote za kimichezo. Lakini pia ni wakati wa wewe shabiki mpendwa kuweza kutoa maoni yako hapo chini. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe, kwa sababu ukishafanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mdau na shabiki wa kwanza ambaye hutopitwa na habari za michezo na burudani kama hizi kila siku. Mimi niseme tu uwe na wakati mwema till the next time.